Yes, Heavyweight wanasema mafahari wawili hawakai zizi moja. Vita imeendelea kuwa kubwa kwa wasemaji kutoka mitaa ya Kariakoo, kwa maana ya Ahmed Ali Semaji na afisa habari wa klabu ya Simba, huku na Ali Shaban Kamwe kutokea kwa mtani wake. Unadhani vita imekuwa ya namna gani na yupi ambaye kwenye hii vita anaonekana kuwa na mashiko?
Kwanza mimi ambacho nashauri ni kwamba huyu Ally Kamwe atulie. Umeelewa? Atulie kwa sababu ingekuwa Simba ina perform kwenye ligi kuu kwa mwendelezo ambao anasema kwamba inabebwa na vitu kama hivyo, inanufaika zaidi na makosa ya waamuzi, basi ningesema yes, jamaa itakuwa maybe ana point fulani, lakini Simba inaonyesha level kubwa ya performance hata kwenye michuano ya kimataifa, umeelewa? Inaongoza kwenye ligi, kwenye kundi lake Group A. Simba inaongoza kundi lake ikiwa na timu kama CS Constantine, Sfaxien pamoja na FC Bravos. Na sio tu inaongoza, ina performance nzuri sana. Kwa mfano ukijaribu kufuatilia katika timu ambazo zimepoteza mchezo mmoja, zipo mbili tu. Ni Simba Sports Club imepoteza mchezo mmoja dhidi ya CS Constantine na Al Masry nao wamepoteza mchezo mmoja. Lakini kuna timu inaitwa RS Berkane yenyewe haijapoteza mchezo hata mmoja. Umeelewa? Na inakuwa ni mara ya pili wanashindwa kupoteza mchezo, kwa sababu hata msimu uliopita hawajapoteza mchezo hata mmoja. Na nikukumbushe kitu kimoja, mara ya mwisho RS Berkane anapoteza mchezo kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho ilikuwa ni Machi 13 ya mwaka 2022. Unajua nani alimfunga huyo? Simba Sports Club kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Toka anafungwa na Simba RS Berkane hajafungwa tena kwenye mchezo wa hatua ya makundi mpaka anafika hatua hii ya makundi mwaka 2025, toka alipopoteza mwaka 2022 dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo hizo timu tatu ndio timu ambazo zimeepuka vichapo katika hatua ya makundi kwa mara chache zaidi. Maanake Simba mara moja, Al Masry mara moja na RS Berkane ambaye hajapoteza kabisa. Simba Sports Club vipi, inabebwa? Kwa hiyo ukija kwenye scenario hiyo utagundua kwamba performance ya Simba sio domestically tu, hata international wana perform katika kiwango kikubwa. Kwa hiyo hoja ya kusema wanabebwa na marefari haina mashiko. Sijui wanasema marefari wanajirudia, kwa sababu hata Yanga pia marefari wanajirudia. Kwa mfano kama Ahmed Arajiga, michezo mingi ya Yanga amechezesha, umeelewa? Kwa hiyo sioni kwamba kuna mantiki yoyote ya kusema kwamba kwa sababu marefa wanajirudia basi Simba inabebwa. No, hizo sio fakti za kimchezo. Lakini vile vile tuje kwenye michezo ambayo Simba Sports Club wameshinda. Kwa mfano mchezo dhidi ya FC Bravos, mchezo wa kwanza hapa unafanyika katika dimba la Benjamin Mkapa, umeelewa? Refari alikuwa Mutazi Ibrahimu ambaye yeye ni miongoni mwa marefa ambao wanaaminika katika michuano ya kimataifa. Of course huyu ameshawahi kuchezesha mpaka Super Cup, CAF Super Cup baina ya Al Ahly pamoja na Zamalek. Nitajie mchezo
Hapo unazungumzia miongoni mwa marefa ambao wapo kwenye tatu bora barani Afrika.
Of course nitajie mchezo gani au mechi gani kubwa barani Afrika kuzidi Al Ahly na Zamalek. Huyu jamaa alichezesha huo mchezo, umeelewa? Ilikuwa Septemba 27 ya mwaka 2024, ilikuwa ni CAF Super Cup. Kwa sababu bingwa CAF Champions League ni Ahly, bingwa wa kombe la shirikisho alikuwa Zamalek, wamecheza. Umeelewa? Mchezo ulitai kwa bao 1-1. Bao la Al Ahly lilifungwa na Wessam Abu Ali, lakini bao la Zamalek likifungwa na Nasri Manzi, na mchezo kutai kwa bao 1-1 na kuamuliwa kwa mikwaju ya penalty. Huyu alichezesha, na katika mchezo dhidi ya Simba katika dimba la Benjamin Mkapa alitoa penalty mbili in favor kwa timu zote mbili. FC Bravos walipata penalty moja, Simba walipata penalty moja. Simba wametumia penalty yao, wameconvert, wamepata bao. Wale FC Bravos wamekosa kupitia EE Edmund Edward ambaye alipiga attempt ikawa saved na goalkeeper Musa Pinpin Kamara. Kwa mantiki hiyo ni kwamba basi na kule wanabebwa Simba, basi na kule wanabebwa vile vile, si ndio? Haya, katika mchezo dhidi ya CS Sfaxien, mwamuzi kutoka Madagascar huyu anaitwa Andofetra Rakotojaona. Huyu amechezesha mchezo wa Simba dhidi ya Sfaxien ambao ulikuwa umezungumzwa sana kwa sababu Simba walikuja kupata goli dakika za mwishoni kabisa la ushindi likifungwa na Kibu Dennis. Umeelewa? Huyu naye ni mwamuzi ambaye anaaminika sana, amechezesha michezo mingi sana ikiwemo AFCON Qualifier ambayo ni michuano mikubwa sana barani Afrika, si ndio, ya timu ya taifa. Amechezesha michuano ya AFCON Qualifier, of course mchezo ambao uliwakutanisha timu ya taifa ya Rwanda pamoja na Benin ambao yeye alikuwa mwamuzi aliosimamia sheria pale. Mchezo huu nafikiri ulichezwa wakati ya Oktoba 24 ya mwaka 2024. Umeelewa? Huyu ni mwamuzi ambaye anaaminika. Sasa huyu naye vipi anaibeba Simba? Lakini ukiachana na hivyo, katika mchezo wa dhidi ya CS Constantine ambao ulifanyika hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, Mwamuzi alikuwa ni Geoffrey Nkakananga ambaye yeye naye ni mwamuzi kutoka Malawi, na huyu naye pia amechezesha michuano mbalimbali ikiwemo AFCON qualifier vile vile, mfano mchezo dhidi ya Nigeria na Libya amechezesha, lakini mchezo dhidi ya Togo na Liberia pia amechezesha. Michezo mikubwa ya qualification ya AFCON. Wanaaminiwa hawa waamuzi wakubwa. Wameichezesha pia Simba, na Simba katika marefari wote niliowataja na michezo hii yote walipata ushindi. Umeelewa? Sasa ukija kwenye mantiki kwamba mechi za Simba zichunguzwe, waamuzi sijui wachunguzwe wanaochezesha na Simba, ina maana hata hawa nilokutajia wanatakiwa waingie kwenye hii mlolongo wa kuchunguzwa, sababu hawa pia nao wamechezesha mchezo wa Simba msimu huu huu ambao Simba wana dominate kwenye ligi pamoja na international trophy, waingiwe kwenye mlolongo huo, kwa sababu Simba ukiachana na hivyo ni timu ambayo imejipambanua, si unanielewa? Ni timu ambayo inashinda mechi zake, lakini ina dominate. Nikikwambia ina dominate, maana yake ni kwamba ukienda kwenye ligi ya mabingwa, namaanisha ukienda kwenye kombe la shirikisho, timu ambazo zimetengeneza nafasi nyingi zaidi kwenye michuano ya kimataifa, top 3, ya kwanza ni Zamalek nafasi 20, ya pili ni Simba Sports Club nafasi 18, imetai na USM Alger pale, sio unanielewa? Kwa hiyo ina maana ni timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi sana za kufunga barani Afrika. Kwenye hatua ya makundi tayari ishatengeneza nafasi 18. Umeelewa? Ime exceed ile nafasi 17 ambazo waliwahi kutengeneza msimu wa 2020 21 mpaka wanafika robo finali ya ligi ya mabingwa. Sasa safari hii kwenye makundi tu tayari washatengeneza nafasi 18. Na maana bado nafasi 10 tu waweze kuifikia kampeni ya Yanga ambao walitengeneza nafasi 28 kwa msimu mpaka wanafika finali mwaka 2023. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana Simba wakifika finali possibly wanaweza wakatengeneza mpaka nafasi 30 na kuvuka ile rendi ya Yanga. Kwa hiyo ukija kwenye possession, umeelewa? Ina dominate possession, maana yake inamiliki mchezo sababu ina wastani wa kumiliki mchezo kwa asilimia 57.3, ambao hii asilimia 57.3 unawaweka katika nafasi ya pili kwenye timu ambazo zinamiliki mpira barani Afrika kwenye kombe la shirikisho. Ya kwanza ikiwa ni USM Alger ambayo inamiliki mpira kwa wastani wa asilimia 63.2, inafuata Simba Sports Club. Kwa hiyo ina maana heshima Simba itakuwa ipewe kwa sababu inafanya kazi kubwa. Umeelewa? Na leo imeitwa bungeni na imepongezwa, ndio timu pekee ambayo imebaki kwenye michuano ya kimataifa katika timu nne zote ambazo zimeshiriki. Simba peke yake ndo kabaki. Kwa hiyo ina maana kama anabebwa huku, kwa hiyo na kule anabebwa. Sasa hiyo timu itakuwa bebwa bebwa sasa kama ndio hivyo.
Ina maana hapo unasema hata bunge lenyewe linakosea kuialika timu ambayo imeonekana kubebwa, si ndio hivyo?
Sasa kwa mantiki hiyo ALLY Kamwe ambaye ndo amesema Simba inabebwa, labda ndo aseme inabebwa kwa nini ina dominate huku, ina dominate huku, kwa sababu unajua kudominate kwenye domestic league pamoja na kudominate kwenye michuano ya international, manake lazima uwe na timu nzuri sana. Yaani huwezi ukawa na timu na mpaka sasa ni timu pekee ambayo ina uhakika wa kushinda treble msimu huu. Yaani uhakika, yani angalau uhakika upo, kwa sababu bado yupo kwenye michuano ya kimataifa, bado yupo kwenye kuongoza ligi, lakini bado yupo kwenye michuano ya kombe la FA, manake CRDB Bank Cup. Sasa kwa nini inakuwa, mimi nafikiri kama nilivyokuambia jana, mara nyingi timu ambayo haina nafasi ya kutoa ubingwa huwa ina indicators zake. Kuna dalili za timu ambayo haina nafasi ya kutoa ubingwa kwenye msimu husika. Dalili zipo, na miongoni mwa dalili ni malalamiko. Malalamiko ya mara kwa mara, mwamuzi huyu hivi, mwamuzi huyu hivi, mwamuzi huyu kafanya hivi, kaibeba Simba, katoa penati, kafanya hivi. Yaani malalamiko hasa ndio huwa yana, yani indicators ya kwanza ya kuonyesha hii timu kwenye mbio za ubingwa imetoka. Sababu hata Simba wakati haichukui ubingwa ilikuwa na malalamiko mengi sana dhidi ya Yanga, mengi sana, chungu mzima, mpaka mwenyekiti Mangungu ashawahi kusema kama Yanga imepangiwa kuchukua ubingwa basi ichukue tu, ila haina. Lakini wakati wakaja kugundua kwamba sababu ya msingi sio kuilalamikia Yanga, sababu ya msingi ni tutoe wachezaji ambao tayari wameshalewa mafanikio, tulete damu changa, wakina Ahoua, wakina Debra, wakina huyu Mpanzu na wengine wakina Ateba, ndio timu inakuja kurudi kwenye fomu yake. Sasa kwa upande huu, unajua kwa nini timu za Tanzania huwa zinapishana hata miaka miwili mitatu? Kwa sababu Simba wameenda minne, kabla hapo Yanga walienda mitatu, sasa hivi Yanga tena wameenda mitatu tena. Zinapishana kwenye ubingwa wa magepu ya miaka kadhaa, ni kwa sababu wakati timu inaanza kudrop hawatafuti solution ya kusolve timu irudi kwenye form. Wao wanachokifanya wanatengeneza excuse ya kuonyesha yule ambaye yupo kwenye form hafanyi uhalali kwenye matendo. Sijui unanielewa? Sasa kwa mfano kama sasa hivi wachezaji wengi wa Yanga watakuwa watolewe pale, Walete wachezaji wengine wazuri zaidi. Lakini hata ule sera yao ya usajili, mchezaji anatemwa na Simba ambaye ameshindwa kuisaidia Simba kutoa ubingwa, wao unamchukua, unamweka kwenye timu yako, alafu baadaye huyo huyo mchezaji anashindwa kukupa wewe ubingwa, unaanza kulalamikia marefa. Hiyo sio idea nzuri. Nafikiri wangefocus kutengeneza timu. Otherwise wakiendelea kulalamika, Simba anaweza akachukua mitatu minne, alafu ndo wakaja kushtuka wakatengeneza timu wakachukua tena wao. Na Simba the same, wakimlalamikia Yanga wakati anachukua ubingwa, hawajengi timu yao, hawadili na matatizo ya ndani ya timu yao, wanalalamika Yanga akafanya hivi, Yanga akafanya hivi, Yanga akafanya hivi. Yanga ataenda mitatu minne, ndo Simba atakuja tena, utakuwa wanapishana hivyo hivyo. Kwa hiyo solution sasa hivi, Simba ikitokea msimu imetokea labda wamechukua ubingwa, Yanga wa solve matatizo yaliyopo ndani ya timu badala ya kuangalia Simba kwa nini wametoa ubingwa au kama ule ubingwa ni halali au sio halali. Wangedili zaidi kusolve timu yao ina shida gani kiufundi, wapi kuna weakness, nini kifanyike, warekebishe nini, kocha je anafaa na vitu kama hivyo na nini, then wataona mambo yanaenda. Lakini ukikaa oh, fulani mbaya, refa kafanya hivi, sijui serikali ichunguze, sijui hivi na hivi, huwezi kuchukua ubingwa. Utakuwa kila siku kazi yako unalalamika, unatulia, unalalamika, unatulia. Na wale viongozi wa Yanga ambao walikuwa wanaongoza kwa kulalamika sasa hivi hawapo, kwa kina Mwakalebela, si unaelewa, kila siku walikuwa wanatoa press tu yeye, kila siku press ya malalamiko. Sasa baadaye wakabadilisha mpaka structure ya uongozi, ndo Yanga ikaanza kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi natoa facts. Kwa hiyo kama utaona mimi napiga porojo sawa, lakini malalamiko hawezi kusaidia Simba kutoka kileleni pale.
Heavyweight, wanasema kwamba tayari dalili kama ambavyo unavyosema, wanazungumza kwa wadau, mashabiki kwamba ni katika kuandaa kisaikolojia mashabiki wao endapo kama hawatofanikiwa kutetea ubingwa wao. Hili lina ukweli kutokana na haya malalamiko,
Of course ndio. Hii ni strategia ambayo imekuwa ikitumika na timu zote kubwa hapa Tanzania. Kwanza kuwaaminisha mashabiki kwamba timu fulani inabebwa ndio maana iko pale. Sisi viongozi tumefanya kila liwezekanalo timu iweze kuchukua ubingwa, lakini wenzetu wanacheza karata ya uongo, wanachukua ubingwa pasipo njia za halali. Aise. Sasa wewe timu yako inapewa penalty, mchezaji wako anapiga nje au anapiga kipa ana save. Umeelewa? Mechi hiyo hiyo unafungwa 3-1. Umeelewa? Unapewa magoli unafunga magoli ya mkono. Unapewa penalty ambazo sio halali. Umeelewa? Unashindwa kufunga mabao. Unaenda kwenye mechi za kimataifa, unaanza kufungwa mechi mbili za kwanza. Sio, unanielewa? Unaenda unatoa sare katika timu ambayo ndo kwenye kundi ndo haina uzani mzito kwa kipindi husika. Unashindwa kushinda. Unakuja unaanza kufufukia mechi ya nne, unataka uende robo. Unatolewa mechi ya mwisho ya kundi, unakuja kwenye ligi unashindwa kufocus na ligi, unaanza kulalamika tena. Wakati wewe ndio una advantage. Unajua Yanga wana advantage kubwa kwa sababu michuano ya kimataifa ilikuwa inawapa pressure pia. Timu iandaliwe, wachezaji wafanye mazoezi mazito, kutokee mambo mbalimbali pale ya maandalizi na nini. Lakini sasa hivi hawapo, wako kwenye ligi tu, ina maana wakifocus kwenye ligi automatically wanaweza wakaachieve chochote. Sasa wewe kwenye ligi upo, timu hii nyingine unailalamikia na majukumu mawili, iende kwenye international, ije kwenye domestic, alafu wewe bado still unashindwa kucapitalize kwenye hiyo opportunity ambayo uko nayo. Sasa wewe unataka nini? Kwa sababu timu yako haina pressure nyingine, ipo ina michezo ya ndani tu, michezo ya nje haupo. Unatakiwa hiyo utumie kama advantage hiyo. Hiyo ni advantage. Andaa timu yako effectively, focus na ligi tu. Hakikisha unashinda mechi zako zote. Huyu usiangalie anafanya nini. Penalty hata wewe unapewa. Yanga wana penalty 5 wamepewa. Penalty hata wewe unapewa. Shinda penalty zako unazopewa. Mshindilie mtu goli 3, goli 4 kila mechi, kila mechi. Mechi ya Simba na Yanga ikitokea umetoa sare, maana zingine hizi kama atakuwa amepoteza, yani swala ni kwamba wewe shinda mechi zako, usimwangalie mtu anafanya. Hiyo ndio principle ya ubingwa, hakuna kingine.
na walikubaliana hivyo mwanzo wa msimu, lakini kama wamebadilika sasa.
Ndo nasema sasa ni kwa sababu ya kuhamisha ile nadharia kwamba ionekane viongozi wamefanya kila liwezekanalo wachukue ubingwa, lakini imeshindikana. Umeona eh? Yeah.
Bana, shukrani sana.
Asante ndugu yangu.